Hujafa hujaumbika, ndivyo unavyoweza kusema pindi binadamu anapokumbwa na magumu katika maisha yakiwemo maradhi, hivyo kuamua kujipa faraja ili mradi maisha yasonge mbele. Mzee Yotam Lusambo na Liongwe, mkazi wa Sumbawanga mkoa wa Rukwa, amejitahidi kutafuta matibabu ya macho yanayotolewa na taasisi ya Helen Keller International baada ya kupata taarifa za utoaji wa huduma ya mtoto wa jicho katika kambi za Songwe mkoa wa Songwe na Mbarali mkoani Mbeya. Lakini juhudi hizo zimegonga mwamba baada ya vipimo vya kina vya madaktari kubaini kuwa macho yake hayawezi kutibika na mbaya zaidi kukosa hata fedha za kujikimu na nauli za kurejea nyumbani. Hata hivyo, pamoja na kukosa matibabu, Mzee Yotam anaishukuru taasisi ya Helen Keller International kwa hatua za kuigharimia uchunguzi wa macho na gharama za kumrejesha nyumbani.
Mimi nilipokuwa nyumbani pale nilisikia kwamba kuna wataalamu wa macho wamekuja Mkwajuni. Nikasema kumbe mimi kwa sababu nimeteseka muda mrefu wanaweza kwenda kunisaidia hao watu wataalamu wa macho. Nikawa nimedunuliza hela yangu ya umaskini wangu, nikawa nimewafuata. Nimekwenda, nimetoka kule na Nkanga Rukwa kule, nimekuja kwamba walisema wako Mkwajuni hawa wataalamu. Nimefika pale Mkwajuni nimewakosa, nikakuta wameondoka. Da, nikachanganyikiwa. Nikasema hapana, mpaka nikaonane nao tu hawa wataalamu wetu. Nikawa nimetoka kule nikarudi Mbeya, nikafuata huku kwenye nimewakuta huku Mbarali, nimewakuta. Baada ya kukuta wale watu kweli wamenishughulikia kunipima hali ya macho ambayo niliwafuata. Wamenipima, wamekuta hali ya macho hakuna uwezekano wa kuona. Baada hapo nilikuwa tayari nimeshaishiwa nauli, nikawa wakaniambia kwamba unakaa wapi, nikasema kumbe hapa inabidi ulale, asubuhi utatoa changamoto yako. Ilipokucha asubuhi nimetoa shida kusema kwamba hapa nimebaki nilivyo, sina hata kitu chochote. Ndipo nilipoambia hao yani wataalamu wa macho walinionea huruma, wakasema baba, sisi tutakusafirisha mpaka nyumbani. Ndio msaada niliopata kwa hawa wataalamu wetu wa macho. Zangu hao nawashukuru sana kwa wema, kwa huruma kwanza walioniona mimi na hali nilionayo. Wamenionea huruma mpaka wakaamua kunisafirisha mpaka nilikotoka, lakini kwa nimeishiwa nauli kabisa. Nawashukuru sana na Mungu awajalie, na Mungu awabariki katika kazi zao.
Noel Lusambo ni mtoto wa Mzee Yotam. Ameshukuru taasisi ya Helen Keller International kwa ukarimu na kugharimia usafiri wa kumrejesha Sumbawanga, kwani walikuwa wamepoteza mwelekeo.
Changamoto ya mzee ni kama jinsi walivyoiona, haoni macho kwa muda mrefu. Basi mzee alivyosikia hii kampuni ya Helen Keller inatoa msaada wa kutibu macho, basi ikabidi tukurupuke moja kwa moja kuwafuata Mkwajuni. Kwa kweli ilikuwa changamoto kuwafuata, maana hili swala tulipata tu ghafla. Tumeweza kusafiri moja kwa moja mpaka Mkwajuni. Tulipofika pale hospitali wakatuambia mmeshachelewa, hao watu wameshaondoka, wameelekea Mbarali. Kwa kweli tumeondoka moja kwa moja mpaka Mbarali, tumejaribu kuwafuata mpaka hapo Mbarali tumewakuta. Tumefika hapa, wamejaribu kumchunguza mzee, hali yake ya macho imeshindikana, wamesema haya macho hawezi kutibiwa. Kwa kweli tulipopata hizo taarifa tukachanganyikiwa, tukashindwa namna ya kufanya. Tukiangalia hata gharama tuliotumia, kaela ambako tulikuwa nao kwa emergency kwa tumeshamaliza. Basi kampuni ya Helen Keller imejaribu kutuhoji kuhusiana na hili swala, wameamua kutupa msaada wa kuturudisha mpaka nyumbani. Kwa kweli tumewashukuru sana na hatuna mengi ya kuongea, ni kwamba tu Mungu aendelee kuwabariki, kuwapatia na watu wengine msaada kama huu hapo watakao pungukiwa katika kuwafuata kwa ajili ya kutibiwa.
Pia Antidius Alois Banula, mmoja wa watumishi wa Helen Keller International, anaelezea namna taasisi yake ilivyolishughulikia suala la Mzee Yotam.
Mimi naitwa Antidius Alois Banulilwa, ni afisa mradi kutoka shirika la Helen Keller.
Tunafanya shughuli za matibabu ya macho hasa wale wa mtoto wa jicho. Sasa kwa wiki iliyopita tulikuwa na kambi wilaya ya Songwe. Tulifanya matangazo, lakini pia tulikuwa na wagonjwa ambao tayari walikuwa wameibuliwa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wapo kila kijiji. Sasa kutokana na matangazo ambayo tulifanya, kuna baadhi ya maeneo ya watu kwenye maeneo tofauti tofauti walisikia hayo matangazo wakaja kupata huduma. Sasa kwa bahati mbaya huyu mzee alikuta tayari sisi tumemaliza kambi, na alivyofika pale hospitali wakanipigia simu kuuliza ni kwa namna gani mzee tutaweza kumsaidia. Nikawapa option mbili, nikamwambia kwa sababu tuna kambi inayofuata hapo Songwe, anaweza kusubiria kambi inayofuata ambayo tunaweza kufanya mwezi wa 10 au mwezi wa 11. Lakini pia kwa sasa tuko Mbalali, tuna kambi inayoendelea. Kwa sasa kuna hizo option mbili. Sasa kulingana na hali ya mzee wakasema ni bora kwa sababu tumeshafika hapa Mkwajuni, tuunganishe tuje hapo Mbalali. Nikamwambia basi kama mna uwezo wa kufika njooni. Wakaja na walivyofika jana wakanipigia simu, na nilikuwa huko vijijini kubeba wagonjwa, nikawaelekeza mtu ambaye wataonana naye atawasaidia. Wakakutana na daktari. Sasa kwa bahati mbaya mzee kwa hali alionayo mpaka sasa hivi amefikia hatua ambayo matibabu tunayofanya sasa hivi hayawezi kumsaidia. Kwa amelala, na asubuhi tulivyowatembelea pale wodini ndio tukawa tumegundua kwamba hawana nauli ya kuweza kuwarudisha kwao Sumbawanga. Kwa tulivyokaa tukaangalia kwenye mifumo yetu tukaona tuna uwezo wa kufanya nini, wa kuwasaidia waweze kurudi kwao. Kwa tumetoa gari hii tutawapeleka mpaka sehemu ambayo tunaishia kuchukua wagonjwa, na kuanzia hapo tutawalipia nauli cash ya kuhakikisha tunawafikisha mpaka mkoani kwao Sumbawanga.
Katika kambi zote zilizofanywa na Helen Keller International kumekuwa na matokeo chanya kutokana na mwitikio mkubwa wa wagonjwa kutoka maeneo yaliyoainishwa na wengine wakijitokeza kutoka nje ya maeneo husika. Hii ni MbeyaYetuOnlineTV.